Takriban wanafunzi 60 kutoka familia zisizojiweza Embakasi ya Kati wamepokea sare za shule na ada ya mwaka mmoja kupitia ufadhili wa NGCDF. Akizungumza katika shule ya sekondari ya Mwangaza, mwenyekiti wa bodi ya shule Jenga Warahu alitaka serikali kuongeza uwekezaji katika elimu kupitia ujenzi wa madarasa na uajiri wa walimu zaidi. Amesema elimu ni njia muhimu ya kuwapa vijana matumaini na kuwaepusha na uhalifu.
Mikono umejikunjulia wako moyo.
Ile changamoto tuko nayo ni fee balances ambazo zinaenda mpaka karibu 9 million, na kama vile serikali imetuambia hatuwezi fukuza hawa watoto. Kisha mkiangalia madarasa yetu hata hayajakamilika. Kwa hivyo bado tuna hiyo changamoto ya mahali gani tutaweka watoto, na unakuta madarasa yetu inakuwa na population kubwa sana.
Na hao ni watoto walikuwa tu nyumbani, hawakuwa na mbele wala nyuma, lakini sasa ni wanafunzi wa haya mashule zetu na wanaendelea na masomo yao. Changamoto za kuwa na wanafunzi ambao wamejiunga this late ni kwamba tutabidi tuwaweke kwa darasa yao fulani, tuwafunze, tuwajaribu ku catch up na hao wengine. Pia itagharimu resources, lakini hiyo ndio usisi tutafanya kwa upande wetu kama shule.